Labda sasa ni ushauri gani ambao unatoa kwa watunzi wa kizazi hiki ukilinganisha na namna nyie ambavyo mlikuwa mnasukumwa kutunga?
Watunzi wa sasa na washauri kitu kimoja. Kwanza wapate maneno ya kwenye misale, kama tunga nyimbo za kanisani, kama ni kwenye wimbo wa mwanzo, wa katikati na kadhalika, lazima atumie kitabu na atumie maneno ya mziki, ya maneno yaliyoko kwenye kitabu cha misale au cha tare kama yalivyo, na yatungie wimbo. Sio aanze kutunga wimbo alafu apachike maneno, hapana. Wengi kwa sasa hivi tunapachika maneno. Anasema Bwana baada ya Bwana. Utakuta misa nyingine hata ya Kayeta, ukiangalia ilivyo Bwana Bwana, sio Bwana Bwana, hapana, ni Bwana utuhurumie, Bwana ni Bwana utuhurumie, ambayo katika Bwana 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 utuhurumie, angeimba hivyo ingekuwa vizuri sana. Baada Bwana Bwana, badala ya Bwana Bwana angeimba Bwana Bwana, inatupa pale ingekuwa nzuri zaidi kuliko alivyoiweka Bwana Bwana. Kwa kweli pale inaonekana kwamba alimepachika maneno kwenye muziki wake. Mmoja anasema kwamba ni msafa, ni muziki wa kisafa. Kulikuwa nipata kahistoria kafupi tu kwamba Father Kayeta alikuwa ni msafa, kwa hiyo misa yake ile ni ya kikabila. Kwa hiyo labda kikabila kilimlazimisha. Kwa mfano Wanyamwezi na Wasumbwa, mara nyingi nyimbo zetu na ziko tofauti. Sisi tuna mkazo huko kwenye neno la mwisho, nyoka kwa nzoka. Kwa hiyo tunatunga kikabila badala ya kutunga Kiswahili. Kwa Kiswahili lazima kuangalia maneno yanatamkwaje. Ni Bwana utuhurumie, au nimekwenda kwa Baba, au nitakuja kwako, ambapo kwa Kinyamwezi nalija mwa dada. Kwa hiyo neno mkazo uko kwenye da, na kwenda kwako naliza kwa mwako, na kwa hiyo nakuta kwamba ile ko ndio inakuwa na strong accent. Kwa hiyo kwenye muziki nyimbo nyingi zinafuata hivyo zile za Kiafrika. Hata ukiimba wimbo wa Kinyamwezi uko tofauti na nyimbo zile zetu za Kiswahili. Kiswahili wana utamshi wake wa maneno ambao wanaomba kwamba watunzi wazingatie nini utamshi wa maneno ya Kiswahili, sio utamshi wa maneno ya kiasili. Halafu mziki wake wajaribu kuzingatia kwamba je, huu mziki watakaoimba kanisani ni mziki unaowafanya Wakristo waweze kuabudu au ni wa kuwahamisha Wakristo wasiabudu? Lengo ni kuwafanya Wakristo wasali mara mbili, sio kuwahamisha Wakristo wasisali. Kuna nyimbo nyingine zinaowahamisha Wakristo, wanaanza kucheza kanisani badala ya kuimba kwa kufanya ibada. Zipo baadhi ya nyimbo ambazo pamoja sizikumbuki, lakini zipo. Kwa hiyo watunzi nashauri kwamba kwanza wazingatie maneno ya liturujia ilivyo liturujia, teolojia ya maneno kama iko sahihi, alafu na mziki wake ufuate maneno yanavyotamkwa, ndipo andike mziki wake. Alafu kwenye madoido na waomba watunzi ni kwamba kwa kweli wasome mziki. Kuna nyimbo nyingi zilizoandikwa utakuta zina makosa ya mziki. Sasa kwa kuyasikiliza yanaumiza masikio. Utakuta wanaimba unasema mbona hapa mbona panalia tofauti. Kwa wale wenye sikio la mziki utakuta ni kwamba anaumia masikio, lakini wenye ambaye hajui, hana sikio la mziki anaona ni kawaida tu.
Kwa hiyo nilikuwa na shauri huo nani kwamba kwa watunzi wenzetu wajaribu kufuata kanuni hizo fupi tu, kuyatungia maneno mziki, alafu harmony iwe sahihi, lakini iwe tamu pia.
Ndio.
Mgani walikuwa wanasema kwamba unaweza kutunga harmony ikawa sahihi lakini sio tamu. Alikuwa anatumia neno moja masuku kile manonu kawimbo kena kwa ameuharibu wimbo wake kwa kuweka accompaniment ambazo sio tamu. Ni ziko sahihi lakini je, za utamu upi? Utakuta nyimbo za Mgando, mimi nimejifunza nyimbo nyingi za Mgando kwamba nilikuwa kabla sijatunga wimbo fulani nilikuwa napenda kucheza. Nacheza kwenye kinanda kusikia hapa, mpaka unajifunza hivi kwa nini hapa ameweka kodi hii badala ya hii. Kuna nyimbo nyingi tu aweka kodi za kawaida lakini tamu kweli zinavyokwenda mpaka unashangaa. Unaweka rangi ambayo sio ya kawaida. Unakuta kwamba sasa kwa kweli hapa hakuwa na vitu vyake.